Ni vema kama Watanzania tukaungana kuhakikisha tunamwombea dua Simba Sports Club aende nusu finali.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Natembea niko vizuri sana. Kwa hiyo nimshukuru yeye, lakini pia niwashukuru ndugu zangu wa Sanga TV na Bipo TV ile kwa kunitembelea. Nilitamani kukutana na nyinyi na hatimaye Mungu amepanga tumekutana. Lete mambo.
Tumekutana wakati mzuri ama tumekutana wasaa mzuri wa mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba na Al Masry. Dossa, tuyazungumzie matumaini ya Simba ya kwenda kuvuka nusu fainali. Wenyewe wanasema hii tunavuka. Nimewatazama, nimewasikiliza wazee wa Simba akiwa mzee Azim Dewji, nimemtazama pia mzee Hassan Dalali, natumai pia umezipata taarifa zake. Jana kilifanyika kikao cha Simba ama wazee wa Simba, press ambayo ilifanyika. Umetazama maneno ya wazee wa Simba ama viongozi wa Simba, kipi ambacho wana matumaini nayo? Walichokifanya wazee wale ni kwamba ama viongozi wale wa Simba ni kuleta vitisho kwa Al Masry, ama hii mechi wanaiendeaje kwa namna ambavyo umewasikiliza Azim Dewji pamoja na mzee Hassan Dalali?
Kwanza nikiri nimewasikia, nimewasikiliza kwa namna moja ama nyingine. Lakini nataka niwaambie kitu wazee wetu, wazee wa Simba Sports Club, viongozi wa Simba Sports Club, maneno ni nyumba, yani mdomo ni nyumba nini? Ya maneno.
Of course.
Mdomo ni nyumba ya maneno. Yale maneno waliosema wale wazee, ningeamini 100% kama angesema Elia Mpanzu.
Yale maneno aliyozungumza Hassan Dalali akiwa na Murtaza Mangungu akiwa na Azim Dewji,
Ningeamini 100% kama angesema Chazi ya Ua. Haya ni maneno. Yaani yale maneno mimi nafananisha na kanga nzuri, alafu iliyoandikwa na maneno machache. Brother, klabu kama ya Simba ilipofikia haihitajiki wazee kwenda mbele kuzungumza porojo. Simba ni kubwa na ukubwa wa Simba upo ndani ya uwanja. Leo hii baadhi ya wazee wa Simba waliokosa maarifa na busara wanakwenda uwanjani wanasema wamtaki meneja.
Ndani ya picha.
Baadhi ya wazee wa Simba wanatoka kwenye vyombo vya habari wanasema sisi tunakuja na wale wazee warefu, tunakuja na mbuzi, lazima tuvuke.
Na wanasema Waarabu.
Tena cha ajabu kilichonifikirisha akili, mpaka CEO wa timu anakwenda kuzungumza maneno kama yale.
Cha ajabu kilichokushangaza Dossa,
Mpaka CEO, brother, CEO ni cheo kikubwa sana. Elimu yake ni kubwa. Yale maneno kwa waachie waliouza chips wa wapi wa Karume, wale machawa wa pale station. Unawajua hao? Maneno ya kuzungumza kina Mikoi enda kuzungumza CEO.
maneno ya kuzungumza
Maneno ya kuzungumza kina Mikoi anaenda kuzungumza CEO na kuambia lazima tuvuke. Tutakuja na wazee warefu. Tutakuja sijui na mbuzi. Maneno hayo. Tengeneza mkakati wa kuaminisha watu sisi tunakwenda kuvuka hii hatua. Miaka zaidi ya 30 Simba hajacheza nusu finali. Alafu unakwenda kwenye mic unadanganya mashabiki wako, unaambia tunakuja na wazee warefu, tunakuja na mbuzi, tunavuka robo finali. Brother, nusu finali sio ya kila timu.
Nusu fainali unamaanisha nini Dossa?
Sio ya kila timu.
Simba
Nimesema sio ya kila timu, sikusema Simba endi. Nielewe. Na ili iende nusu finali lazima uweke mikakati. Lazima uweke mipango. Ndio maana mimi nikasema nampenda sana Mzee Mangungu. Huwa Mzee Mangungu hataki zishoboshobo na media. Anapokwenda kuzungumza na vyombo vya habari, maneno machache mafupi. Aende akazungumze na wachezaji kwanza. Aende akawaambie wachezaji, si jamani tunahitaji nusu finali. Kisha aje kuambia mashabiki na wanachama wa Simba, sasa zamu yetu kwenda wapi? Nusu finali. Wewe unaitisha press CEO, si unani unaenda kuambia tunakuja na mbuzi. Mbuzi anasaidia nini?
Walichokifanya viongozi wa Simba, ulitegemea kile kikao wazungumze maneno gani haswa kuelekea katika mchezo wenyewe?
Watupe mikakati ya kufuzu nusu finali. Mchezo huu Sanga na Bipo TV sio kwa ajili ya Simba tu. Mchezo huu ni kwa ajili ya Tanzania nzima.
Mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry,
Ni mchezo kwa ajili ya Watanzania wote. Sio Namungo, sio Azam. Ni kwa ajili ya Watanzania wote.
kwamba ni wakati wa kuungana na kuiombea Simba kwa maneno yako ambayo unazungumza.
Umefika huko sasa.
Ni mchezo umezungumzia kwa ajili
Nimesema ni mchezo wa Watanzania.
Ndio nikasema ni wakati sahihi wa kuungana kama Watanzania kuiombea Simba dhidi ya Al Masry.
Wewe unakataa kwamba Simba hahitaji maombi? Nisaidie. Simba hahitaji maombi?
Inahitaji maombi.
Zaidi ya mara 7 wanashindwa kwenye hii hatua. Hahitaji maombi wewe?
Ndio maana wakaenda
Ni vema kama Watanzania tukaungana kuhakikisha tunamwombea dua Simba Sports Club aende nusu finali.
si Young Africans wala si Azam FC.
Nimesema ni vema tukaungana Watanzania. Ndani ya Watanzania kuna watu wa vyama vingi, ndani ya Watanzania kuna watu wa timu nyingi. Tungeungana tukawaombea Simba na wao waende nusu finali, angalau na wao waandike kwenye historia ndani ya miaka 30, 2025 na sisi tumeingia nusu finali.
Mikakati ya Simba, hamasa zinazoendelea kwa viongozi, lakini pia unavyoitazama Simba dhidi ya Al Masry, wamepoteza kule mabao 2-0. Hii mechi kwako Dossa, ndani ya Benjamin Mkapa, wanasema ni machinjio kama wanavyosema wenyewe wana Simba. Ni machinjio kweli, tunaweza tukaamini kwamba Simba ama Mwarabu kwa Mkapa hatoki kwa namna ambavyo tunaiamini?
Kwanza nikubali kwamba moja ya timu ambayo inapata favorite kutumia uwanja Benjamin Mkapa ni Simba Sports Club. Hilo siwezi nikawatoa thamani. Lakini niwaambie wana Simba, licha ya kuwa wana uwezo mkubwa wa kutumia uwanja Benjamin Mkapa, lakini na wao pia wana nafasi kubwa ya kufungwa kwenye uwanja Dimba Benjamin Mkapa. Uzuri zaidi, Mwarabu anakuja hapa kutafuta suluhu. Uzuri zaidi, Mwarabu anakuja kwenye dimba la Benjamin Mkapa kutafuta nini? Suluhu. Kwa hiyo wana Simba wasiende na nadharia kwamba uwanja Benjamin Mkapa ni wa kwetu. No. Waende wakajitoe jasho na damu. Waende wakapambane kufa kwa ajili ya Simba Sport Club, waende wakapambane kufa kwa ajili ya Watanzania wote. Lakini Sanga na Bipo, kuna jambo mimi linanifikirisha kwa viongozi wa Simba, na nyinyi kama wanahabari hamtaki kulizungumza.
Jambo gani?
Ndio maana nikasema kuna baadhi ya wanahabari wanatumika na hizi vilabu.
Unamaanisha kuna baadhi ya wanahabari ukiwa unamaanisha nini?
Wanatumika na hivi vilabu. Maana yangu ni kwamba nyinyi mna kumbukumbu kabla mchezo mmoja, mchezo wa robo finali wa kumalizikia makundi, Simba ilipigwa bani. Kweli sio kweli?
Sahihi.
Ilizuiliwa kuingiza mashabiki. Wakati huo mashabiki wao kwa wameshakata tiketi, si ndio?
Of course.
Au nimesahau kwenye kumbukumbu zangu?
Ni sahihi.
Kutoka kwenye kinywa cha Mediali akasema hizi tiketi zenu mtazitumia mchezo wa robo finali. Cha ajabu, leo wana Simba wanahangaika kuuza tiketi.
Cha ajabu.
Leo wana Simba wanahangaika kununua tiketi. Unajiuliza zile tiketi walizonunua kwenye ule mchezo wa 30 sijui nini, huku ziko wapi?
Na Ahmed alitoa kauli kwamba zile tiketi watazitumia kwenye mchezo huu dhidi ya Al Masry.
Sasa mbona wazitumii? Wanadhulumiwa mashabiki wa Simba, nyie msemi?
Mashabiki wa Simba Dossa, wakina Mikoi Kisugu, wakina Dr.
Wanadhulumiwa. Wanadhulumiwa.
Mo,
Wanadhulumiwa. Kina nani Mandala wanadhulumiwa.
wakina Mzaramo,
Wote wamekaa kwenye nyumba zao kimya, wakati wameambiwa na viongozi wao, tiketi mlizozitumia kwa ajili ya mchezo wa mwisho wa makundi mtazitumia kwenye mchezo kuelekea robo fainali.
kwamba
Wanahabari mmepewa posho na Simba, mmekaa kimya. Mashabiki wa Simba wamekula posho na Simba, wamekaa kimya. Mimi nilijua hivi sasa, ndugu zangu wa Sanga na Bipo, mtakuja na scenario kuwauliza viongozi wa Simba vipi kuhusu zile tiketi? Hao mmejisaulisha. Unajua mambo ya Simba yanatufikirisha sana. Na ndio maana mashabiki wao wakienda sehemu wakipewa futari basi maneno yote wanayamaliza.
Mashabiki wa Simba
Na maana mashabiki wao baadhi yao wakienda sehemu wakipewa futari maneno yote wanayamaliza. Lakini ili vuguvugu wanatengeneza viongozi. Mchezo wa mwisho wa makundi waliahidiwa tiketi zenu mlizozinunua mtazitumia kwenye mchezo wa robo finali. Kwa nini leo wanauziwa tiketi? Ahmed Ally, waambie wanachama wako na mashabiki wako, tiketi zile ziko wapi?
toke hadharani.
Hata akikaa chumbani akijirekodi anaweza akatuletea ujumbe, jamani zile tiketi tumefanya 1 2 3. Si ndio? Viongozi wa Simba kuna namna wanawadhulumu mashabiki wao.
Dossa, mchezo mkubwa huu Simba dhidi ya Al Masry, pengine ni mchezo ambao unahitaji sana viongozi kujitoa kwa mshikamano kwa ajili ya kuona vipi Simba inaelekea kufuzu nusu fainali kama wenyewe ambavyo wanataka.
Ni mara kadhaa sana ama ni mara nyingi tunamuona tajiri katika michezo hii mikubwa anaibuka na kusema kwamba ameweka kiasi cha pesa kwamba Simba itakapofuzu basi ni mzigo ambao ama ni kiasi ama ni ahadi ambayo huenda anaiweka kama bonus kwa wachezaji. Mpaka hivi sasa tujamuona tajiri akitoka kuhusiana na huu mchezo pia kwamba na ahadi gani ameweka. Hii pengine inaweza ikawanyong'onyeza Simba ama pengine inaweza isiwahamasishe wachezaji kuelekea katika mchezo huo. Pengine ahadi nayo inaweza ikawa pia ni kitu ambacho kinaweza kikawabusti wachezaji kwenda kufanya vizuri.
Kila jambo lina faida na hasara yake. Unaweza ukaweka ahadi wachezaji ikawakosi, unaweza usiwekee ahadi wachezaji ikawakosi. Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja. Nipo na Sanga TV. Hatima ya Simba ipo kwa wachezaji wao wenyewe. Huzuni ya Simba ipo kwa wachezaji wao wenyewe. Furaha ya Simba ipo kwa wachezaji wao wenyewe. Hata angetokea rais wa Marekani akaja akawaambia mtachukua bilioni 1 mkishinda mchezo, kama wajitume wachezaji watapotefungwa tu. Kwa lazima kina Shabalala waende wakasikilize kilio cha Watanzania. Lazima kina Mpanzu waende wakasikie kilio cha Wanasimba. Wanasimba wanashauku timu yao na wao angalau kucheza nusu finali ndani ya miaka 30. Na hatima hii hanayo Mo Dewji, hatima hii anayo Mangungu, hatima hii anayo CEO Zubeda. Hawana hatima hiyo. Hatima hii ipo mikononi mwa Zimbwe. Hatima hii ipo mikononi mwa Kapombe na goalkeeper Pimpin Kamara. Ndio wanaweza kuipeleka Simba nusu finali, lakini ndio wanaweza kurudisha Simba ligi kuu ya NBC.
Kama ahadi, kama bosi mwenyewe pia hii haiwezi ka stimulate wachezaji kuelekea kwenye mchezo huu.
Nimesema kila jambo lina faida na hasara.
Tuangalie kwenye faida, huenda ikawa na faida gani kama tajiri akaibuka.
Inaweza ikawapa moyo wachezaji, lakini kama una quality nzuri ya wachezaji,
Quality ya wachezaji wa Simba unashaka nayo kwenye huu mchezo dhidi ya Al Masry?
nitakujibu muda mwingine swali lako. Swali lako nitakujibu muda mwingine.
Tuzungumzie quality ya Simba. Wachezaji kama wakina Kibu Denis, wakina Elie Mpanzu, wakina Leonel Ateba, wakina Steve Desse Mukwala. Nimekuuliza swali, unashaka nao kuelekea kwenye huu mchezo? Ulivyowatazama kule mchezo wa kwanza kule Misri, wamepoteza kwa mabao 2-0.
Sina mashaka nao na waamini. Moja, kwa sababu wako robo finali, lakini pia ni miongoni mwa timu ambayo imeruhusu mabao machache sana kwenye mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo kwenye kipengele hicho naweza nikasema sina mashaka nao. Lakini lazima tuwaambie ukweli wachezaji wa Simba.
Lazima
Tuwaambie ukweli wachezaji wa Simba.
kwamba
Wao ndio wanaobeba hatima ya Watanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Wao ndio wanaobeba mioyo ya wanasimba kwenye mchezo wa kimataifa wa kesho.
sisi wa Tanzania tena
Nimesema, nimetaja Watanzania ya Watanzania kwa sababu ndani ya Simba kuna watu wako Uingereza, raia wa Uingereza, lakini mashabiki wa Simba, si ndio?
wanaobeba mioyo ya Watanzania.
Au hakuna Uingereza mashabiki wa Simba? Kuna watu wapo Kongo, rafiki zangu, wao ni mashabiki wa Simba na ni wa Kongo, tena wako Goma hapo. Sijui umeona vizuri. Kwa hiyo hatima ya Simba ipo mikononi kwa wachezaji wao. Hizi kelele si tutakuja na watu warefu, tutakuja sijui labda tumtake meneja wa uwanja. Wewe nani umtake meneja wa uwanja? Mambo mengine ni ya hovyo. Kama kuna kiongozi wa Simba, kama kuna mtu wa Simba, awe ni shabiki awe ni mwanachama, hana imani na meneja wa uwanja, tunamwambia basi mtu huyo pia hana imani na Jamhuri ya Muungano ya Watanzania.
Dosa Simba mapema walitoa mwaliko kwa Mtume Boniface Mwamposa pamoja na Shehe Mkuu wa Dar es Salaam. Hii mialiko ya Simba, tuanze na Mtume Boniface Mwamposa. Naye pia ametoa kwa kinywa chake kwamba atakuwa ni mmojawapo kwenye huo mchezo. Nakumbuka hii ndio itakuwa mara yangu ya kwanza kumuona kama Mwamposa atahudhuria kwenye mchezo. Ni mara yake ya kwanza pia katika mashindano kuhudhuria kwenye mchezo wa mpira wa miguu kama sikosei kwa kumbukumbu yangu katika hizi timu kubwa. Hii kwako imekaje Simba kumpelekea mwaliko Mtume Boniface Mwamposa?
Ni jambo jema na jambo jema kwa sababu vitabu vyote vya imani vinahitajika sana, tuombeane kheri. Na mimi niliwaambia wana Simba, licha ya kuwa mna kikosi kizuri, licha ya kuwa mna timu ya ushindani, lakini mnahitaji maombi ya kila aina. Wanahitaji maombi ya kila aina. Ni wazi wanahitaji maombi wana Simba.
Ni wazi Simba sasa kwenda kubisha hodi kwa Mwamposa, kuna kitu wanakitafuta
Ilikuwa ni lazima waende kuwatafuta viongozi wa imani.
Simba.
Ilikuwa ni lazima watafute viongozi wa imani kwa sababu wao kama wao wameshindwa kuipeleka Simba hatua ya nusu finali. Miaka 30 brother, sio midogo. Lazima uende ukakimbilie kwa viongozi wa dini.
Nimeona wamemkaribisha Mwamposa, lakini pia nimeona wamemkaribisha Shehe wa mkoa, Shehe wetu Walidi Khalid.
Hii ni tafsiri gani kwa upande wa viongozi, lakini pia kama viongozi wao wenyewe wa dini wameupokea mwaliko huu na kutoa taarifa kwa kinywa zao wenyewe kwamba watahudhuria kwenye mchezo huu, kwako umetoa tafsiri gani kama viongozi wa dini?
Mimi niwapongeze kwanza kama itakuwa wameitikia wito na watakuwepo uwanjani inshallah. Lakini pia niseme kuna namna moja upendo kwenye mpira unaongezeka. Zamani ilikuwa ni nadra sana kumkuta kiongozi wa dini yupo kwenye jukwaa la mpira.
Mtu kama Mwamposa.
Mtu kama Mwamposa, mtu kama shehe wa mkoa kwenda kumkuta uwanjani kushuhudia mechi.
Pengine hii itakuwa ni historia pia kama Simba watafuzu kuelekea nusu fainali. Simba alifuzu, kulikuwa na mtume Boniface Mwamposa. Itakuwa ni miongoni mwa historia kama Simba nayo pia wataiandika.
Hata wasipofuzu pia itakuwa ni historia. Mara ya 9 mfululizo Simba hajafuzu nusu fainali. Kwa hiyo kila atakacholifanya kesho itakuwa ni historia. Lakini Sanga na Bipo TV, hapo tuzungumze kidogo kidogo sana. Tuwakumbushe jeshi la polisi. Tuwakumbushe jeshi la polisi. Na moja sehemu ambayo ni muhimu sana ni hii. Sisi tunatambua ufanisi mkubwa wa jeshi la polisi chini ya kamanda maalum wa Dar es Salaam mzee wetu Moriro. Wanafanya kazi kubwa sana. Matukio makubwa mabaya sasa hivi yamepotea katika mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Lakini tunataka kuambia vyombo vya ulinzi. Vyombo vya ulinzi. Huu mpira una hisia kali sana. Tusende uwanjani kwa kuonyesha uzalendo tu. Jeshi la polisi lende uwanjani kwa kwenda kusimamia haki. Tuliona mchezo wa mwisho wa Simba kwenye ule uwanja. Singano, lazima tuseme. Lazima tuambie jeshi la polisi tunahitaji ulinzi wa kutosha. Kwa sababu kuna timu ina tabia wanapofungwa goli wao wana tabia za kungoa viti. Ipo haipo hiyo timu? Ipo hamna timu hiyo?
Tujibu kwenye comment kama ipo ama haipo.
Kwa hiyo wewe unataka kuambia watu wa Sanga na watu wa Bipo hapa Tanzania hakuna timu yenye tabia ya kungoa viti.
Simba waling'oa viti
Sasa unakataa nini?
mchezo
Ndio maana nikawaambia jeshi la polisi, tunatambua kazi yenu, lakini tunahitaji muimarishe ulinzi wa kutosha. Kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ni vichaa,
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba unamzungumzia kama nani Dosa?
akili zao ni hovyo. Ayo, wapo wengi, sio lazima nitaje mmoja kwa mmoja mwingine.
Kwa sababu mashabiki wa Simba wapo wakina Mandala, wapo wakina Mikoi Kisugu.
Wewe ndio umetaja. Wewe umetaja, inatosha. Kwa hiyo mchezo una hisia. Inawezekana ikaa Simba mnaingia uwanjani kwa 100% kwamba anakwenda kufuzu hatua ya nusu fainali. Lakini inawezekana 20% Simba na yeye asipate bahati ya kufuzu hatua ya nusu fainali. Halitakuwa jambo jema kwa wana Simba Sports Club. Naamini wataumia sana. Kama wataumia hasira zao kama hivyo nilivyokuambia, wana tabia za kungoa viti. Kwa hiyo tuwaombe sana jeshi la polisi, nendeni mkaongezee ulinzi kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Ikitokea viti vinang'olewa, basi mjue mnavunja jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wa Bipo TV na Sanga TV,
Dosa, tumalizie kwa hili la mwisho kuelekea kwenye mchezo huo. Tuangalie mechi za Simba ambazo wamecheza Benjamin Mkapa. Simba kwenye hizi mechi zote ambazo nazitaja hapa, mechi dhidi ya Nkana, Simba yeye ndo alikuwa kwanza kuruhusu bao. Leonel Ateba Mjida kwenye mechi ya kwanza kule Misri alionekana kukosa nafasi nyingi sana na lawama nyingi sana zikamshukia yeye. Kwa maoni yako wewe kwenye mchezo wa kesho, Steve Desse Mukwala pamoja na Leonel Ateba, inahitajika steka mwenye kutumia nafasi ambazo anazipata kwenye mchezo huo. Kwako nani aanze kwenye mchezo wa kesho?
kwanza nikubali moja ya kitu ambacho kimesababisha Simba sifuzu wasishinde mchezo wa kwanza ni kutokutumia nafasi vizuri. Wamepiga mashuti 18, on target 7, goli 0. Na moja ya mtu ambaye alikwenda kupata lawama kubwa basi ni Ateba. Hilo tunakubaliana nalo. Lakini nikwambie kitu kimoja kidogo sana, Sanga TV na Bipo TV. Ikitokea Simba anafuzu hatua nusu finali, basi shujaa atakuwa ni Ateba. Ikitokea Simba anafuzu hatua ya nusu finali, shujaa wa Simba Sport Club kesho huyo atakuwa ni Ateba Mbiba. Nimemaliza hapo, inatosha tu.
Dese Mukwala.
Nimesema hivi, kama ikitokea Simba anakwenda nusu finali, kama ingawa matumaini ya wana Simba ni makubwa sana na wasiweke akilini, sababu usiamini nini vicheko. Kama ikitokea Simba anakwenda nusu finali, basi shujaa wao kesho atakuwa ni Ateba.
Una imani bado na Ateba, Dese Mukwala?
Nimesema hivi, kama ikitokea Simba anakwenda nusu finali, basi shujaa wao kesho atakuwa ni Ateba.
Na watamuimba kuanzia kesho mpaka dunia inaisha. Ateba, asante sana.
Shukrani.